Kwenye kimvuli. Maana huko kuna jua. Kae hapa. Nataka kaa hapa. Karibu tu. Kakangu, za siku?
Ah, nzuri tu dada, za siku.
Ni nzuri, kwema.
Kwema lakini sio sana. Kwema lakini sio sana.
Kwa nini?
Da, lakini sio nzuri kivile, japokuwa nimesema nzuri sana. Yaani kichwa kimevurugika hapa nilipo ndugu yangu, acha kabisa.
Kwa nini?
Da, yaani nina tatizo moja hivi bwana. Kwa naomba yani kama kuna uwezekano unisaidie.
Tatizo gani hilo kakaangu?
Yaani kuna mdada mmoja hivi bwana amepotea katika mazingira tatanishi sana. Umeona? Sasa ina maana imeonekana mimi ndio nimemtorosha. E, yani ndugu zake wamechachamaa vibaya, yani wamechachamaa, yani wanataka kwamba yule ana apatikane kivyovyote vile.
Sasa mimi hapo kakaangu nakusaidiaje yani? Mbona kama swala limekuwa ngumu sana?
Da, yani mimi mwenyewe si ndio nikaona kwamba labda nimuone nani mwenyekiti labda anaweza akanisaidia, akasema nenda kwa mjumbe. Sasa labda mimi najua msaada kwako nitapata.
Au rudi kwanza nyumbani, sawa? Kaangalia angalie labda kwa mara nyingine ukirudi nitakuwa nimepata labda namna ya kukusaidia.
No, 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 naomba unisaidie. Yaani tunakuwa kama hatujuani ndugu yangu, tunajuana kabisa. Naomba unisaidie aisee.
Sasa hapa ni kakaangu kunakuwa ni vigumu sana. Naomba unielewe basi, ungerudi nyumbani. Hata kwani ungerudi nyumbani ili mimi nifikirie jinsi ya kukusaidia. Sasa ukisema kwa leo leo inakuwa ni vigumu.
Da,
Yaani kukusaidia sijakataa, nitakusaidia ila rudi kwanza nyumbani.
da. Yaani imekuwa ni balaa nyumbani, yani hapakaliki, yani kidogo tu wanaleta taarifa za huyu hiyo hiyo taarifa hiyo hiyo, yani imekuwa ni neno hilo hilo tu la huyo nani kupotea yani. Hebu naomba unisaidie ndugu yangu, yani unielekeze tu hata angalau jinsi ya kuweza kujitetea endapo kama ikitokea balaa.
Yaani kakaangu kukusaidia sijakataa, nitakusaidia, sawa? Ila naomba unielewe. Nenda nyumbani, sawa?
Yeah.
Nitafakari jinsi ya kukusaidia. Kukusaidia nitakusaidia. Naomba unielewe kwa hapo. Yaani sijakataa kukusaidia, nitakusaidia.
Aha, kumbe kunisaidia utanisaidia.
Eh, nitakusaidia.
Sasa kwa nini usinisaidie tu sasa hivi na wakati mambo mimi naona yameharibika, mambo haya yameshaharibika ndugu yangu.
Eh, karibu.
Asante.
Eh, acha nikupe kitu shoga yangu. Karibu.
Asante shoga yangu.
Za siku nzuri za umeadimika shoga yangu.
Nzuri za hapa. Ah, wewe. Unajua tena.
Kwa nini?
Mambo magumu ndugu yangu.
Au umenisusa bwana.
Naanzaje? Mtu muhimu sana wewe.
Yaani
Dada, habari za jioni.
Salama kwema.
Kwema ndugu yangu.
Za hapa.
Ah, za hapa bwana ndio hivyo hivyo tu, nashukuru Mungu.
Hivyo hivyo kwa nini?
Ah, kwa sababu tulikuwa bado tuko kwenye maongezi, unaweza tu utaelewa tu na wewe kinachoendelea. Wala usijali dada yangu. Eh, ndio.
Kaka, kama vile nilivyokuambia kuhusu ile sasa kusaidia, ila ungerudi kwanza nyumbani takusaidia.
Mm. Mm. Sawa kabisa.
Takusaidia.
Mimi nilikuwa naomba msaada wako kabisa wa dhati, kwa sababu hili swala mimi yule mwanamke sijamchukua mimi, lakini nashangaa yani ndugu zake wanadai kwamba ni mimi ndio nimemtorosha, nimemtorosha, nimemtorosha.
Ila kakaangu, mimi naona hapo unakuwa ni wewe sio muelewa yani, sijanielewa.
Yaani mimi umenisahau sasa hivi, mimi ni mwelewa mmoja mzuri.
Ndio maana nimesema hivi, ungerudi kwanza nyumbani kakaangu, takusaidia hili swala kumpata huyo Ana. Takusaidia.
Ah, basi sawa, mimi nitarudi, lakini naomba ushirikiano wako. Naomba ushirikiano wako ndugu yangu, yaani tusitupane kwa sababu hii ni kesi. Si unajua yule ni binadamu. Yule ni binadamu, sio kuku.
Na angekuwa kuku tungesema ah, hapo sawa, lakini yule ni binadamu. Lakini hata kuku na wenyewe saa ingine wanakuwa na sheria zao.
Shoga yangu, kwani yule mwenyewe ana umjui? Si unamjua ana yule?
Ana yupi?
Ana wa mzee fulani
Au yule binti yule Mrefu vile.
mrefu hivi. Huyu kijana kaita malalamishi kwangu kuta mwenyekiti hayupo. Eti anamtafuta na kwani kwao sijui wanamtafuta binti amepotea sana, wamemwekea msalaba mkaka wa watu.
Kwani ilikuwaje?
Hata amepotea mazingira ya kutatanisha shoga yangu. Mimi sijui. Ndio maana nimesema mimi kwa vile ni mjumbe tamsaidia kaka yangu, ila angerudi kwanza nyumbani tamsaidia.
Ili ujue namna gani ya kumsaidia.
Eh.
Hapo sawa.
Sasa nimemwambia hivi aende nyumbani kwa yaani huyu aende nyumbani, akirudi, yani labda atakaporudi akute nimeshapata namna afanyaje akumsaidia penye mwenyekiti amerudi. Shoga yangu, naomba ushauri, hivi mimi hapo nafanyaje?
Ulivyomwambia hivyo yamekwambiaje?
Ni mbishi, hataki, nataka leo leo.
Vipi shogangu?
Hamna kitu shoga yangu.
Nimeshamwambia anisaidie, kila nikimwambia anisaidie anasita, anasita.
Hamna kitu shoga yangu. Kaka, mimi naomba tu uondoke uende. Naomba uende.
Kakangu, nikwambie kitu.
Eh.
Naomba uende. Mwenyekiti akija, basi utakuja.
Basi hamna shida. Mimi ngoja niende. Sawa? Ila naomba unisaidie kama jinsi nilivyokuelekeza.
Haina shida kaka. Mimi nitamwambia, nitaongea naye.
Eh. Basi sawa. Haya nani mwenyekiti.
Karibu.
Haya.
Haya, karibu.
Haya, natoka mwenyekiti.
Haya.
Shoga yangu.
Shoga.
Shoga yangu, acha tu. Ni kuhusu ile swala yule tulienda naye kwenye kuni. Aliyepotea mazingira ya kutatanisha.
Unaona? Ah, hapo tumekanyaga.
Sasa tunafanyaje shoga yangu?
Na yeye amejuaje?
Huyu hajajua bado.
Natafuta ukweli.
Natafuta ukweli sasa amekuja mimi maanake amekuta mwenyekiti hayupo, akaja kwangu kwa mjumbe. Tunafanyaje shoga yangu hapo? Alafu pale penye niliona nimegua. Kuna jini ametokea hapo, ananiambia
Jini?
amesema nisiseme. Sasa tunafanyaje shoga yangu hapo?
Ah. Shoga yangu.
Sasa tunamsaidiaje huyu kaka?
Kwa mwenyekiti. Kumtafuta dada yako.
Hawezi kumpata.
Eh? Nasema wewe dogo. Sasa wewe dogo, sikiliza kwanza. Unaniambia tu twende twende, twende wapi?
Twende kakuoneshe.
Haya twende. Twende.
Nenda huko chini huko.
Basi leo tuwahi jamani, tunajua muda.
Muda umeenda huu.
Twende tuwahi.
Hizi muda umeenda sana kweli. Na tukichelewa tutarudi usiku.
Twende tuwahi jamani. Tukusanye hizi hapa. Tuziweke rundo kidogo. Twende na pale tukakusanye. Maana naona tutafika mbali sana. Unajua mnasemaje?
Kwenye hizi tunaongea la point.
Kweli maana
Kwanza
Tutafika mbali mpaka kule.
Huku hakuna. Kwanza kuna za shida jamani, tukusanye hizi na Tukusanye hizi kwanza, tuende na kule au mnasemaje?
Hizi zinatosha.
Tutafika mbali jamani, twende kusanya hizi tuziweke hapa.
Kwanza shida hizi.
Acheni tu. Sasa tuna enjoy saa hizi. Ila mvua ikija hapa, tutaacha saa hizi kupikia kuni. Jamani, kuni hazijatosha. Tuongeze kidogo.
Tuongeze kidogo tu.
Tosha, za usiku tu la leo.
Kwa makini, maana mimi kwa umenichoma hapa.
Ngoja nije kidogo, ngoja nije.
Unaenda wapi na wewe?
Nenda hapo tu uwani jamani, nakuja sasa hivi.
Muda wote uwani kweli.
Jamani, nakuja jamani.
Unakula nini wewe? Maana kutoka pale unaambia wani uwani.
Jamani, jamani, nakuja sasa hivi jamani.
Unakula nini?
Haya, nenda uwai.
Basi nenda sasa hivi uwai.
Maana wewe naye una nini huko?
Hana jamani. La. Fanya haraka.
Umenitia nini?
Sauti hapa shoga yangu. Njoo uone hapa hapa sauti nimeisikia. Hivi kwa nini? Ametuoga anasema nenda wapi?
Uwani.
Sasa wapi ndio uani hatumuoni mtu.
Afu ameenda wapi?
Utaenda kusemaje nyumbani shoga yangu, mtoto wa watu?
Hapana. Ndio maana tunaenda kumwambiaje kwanza?
Twende tupeleke taarifa sasa hivi. Twende tupeleke taarifa.
Hapana, ah ah.
Uani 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 uani, mara tumuone. Ngoja tuende nyumbani. Kuni zimekuwa chungu shoga yangu. Unapikia nini leo kwanza?
Twende tu, twende.
Hapana, analeta mchango. Uani, uani, uani gani? Shoga yangu. Mimi kuna wazo nimewaza. Unaweza ukanisapoti kwanza.
Wazo gani wewe niambie?
Yaani shoga yangu. Hapa inabidi tu huku tumekuja watatu. Amepotea mwenzetu huyu, tumebaki hawa. Sasa shoga yangu, kama wewe sio mbea, naomba iwe siri ya watu hawa. Mimi nimewaza hivi shoga yangu ni support. Ana ametupitia nyumbani tuje kwenye kuni. Ameaga kwao. Amekuja nyumbani tuje kwenye kuni. Tumekuja naye kwenye kuni amepotea. Sasa shoga yangu, tunaenda kueleza nini huku? Hebu niambie tunaenda kufanya nini kueleza nini?
Hapa cha msingi tukae kimya. Maana tukipeleka kule taarifa tutabananishwa.
Hata hilo ni neno mwenye shoga yangu. Nilikuwa naogopa kukupa haya mawazo. Kumbe naye mwenyewe uko vizuri. Yaani hapa tukae, tufunge midomo yetu zipu.
Yaani kila mmoja funge mdomo wake. Mtende nyumbani bana, mtani umeingia.
Eh, twende tukijua.
Hapana.
Twende sisi